2 from verse, nitaanzia penyewe mpaka penye Roho Mungu ananifikisha. Nasoma. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naam, pamoja na hayo, divai ni uchumi mdanganyifu, mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huua kama mauti. Hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Na Bwana ibariki andiko.
Amen.
Bwana ibariki andiko.
Amen.
Kwa hivyo huyu ni Habakkuk. Roho Mungu ananena ndani ya Habakkuk juu ya siku ya leo, mimi na wewe na siku ya leo. Bwana apewe sifa. Tunapata kwamba Roho Mungu anaponena ndani ya Habakkuk, tunapata kwamba anasema kwamba anaposimama katika yeye, yani anaposimama katika zamu yake na kujiwekea juu mnara. Unajua mnara inaweza kuwa kila ambacho watu wanaomba nacho, wakisema Mungu anaweza, na si ni ile kitu ambayo imeundwa na wanadamu. Shetani ashinde.
Shindwe.
Kwa hivyo anasema kwamba anaposimama kwenye mnara ataangalia ili aone atakalomwambia nani? Mwenyezi Mungu. Unaweza simama kwenye mnara pale juu, unaangalia huku na huku, unataka kuongea na Mungu ili uone nini Mungu atajibu kwa yale ambayo unaomba. Haijalishi vile ulivyo, lakini kile ambacho unalipitia, kile ambacho unaona, kile ambacho unafanyiwa, ndicho unapokuwa unasimama pale pale ili ukaweze kunena jambo mbele za Mwenyezi Mungu. Amen.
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 Na anasema kwamba Habakkuk anasema kwamba maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Japo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Sasa ndivyo siku ya leo sisi tunakuwa mahali hapa, tunakuja kulia Mungu, tunaangalia Mungu akajibu maombi yetu. Je, unaomba namna gani? Na unapoomba, unaomba ukimaanisha ama unaomba ukipima? Unaomba ukisimama imara, ukisema kwamba kwa imani itakuwa, ama unasema acha nijaribu kuomba. Hapa Habakuku anamuomba Mungu. Anasimama kwenye mnara, anasimama pale juu, anatamka neno la Mungu mbele zake. Anatamka neno mbele za Mwenyezi Mungu ili angalau Mungu akasikia maombi yake akajibu. Na huenda alikuwa na kilio tofauti. Na hivyo ndivyo mimi na wewe tumeingia mahali hapa. Kila mmoja ako na kilio chake, si ndio? Kila mmoja ako na mahitaji ya moyo wake, ana mapito yake. Na ndiposa anaendelea na akasema kwamba yule ambaye hatasimama na kudanganya na kuwa na uongo, hakika Mungu anasikia na atajibu maombi yake. Na yule ambaye atasimama na anasema na kwamba ataishi kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakayesimama kwa haki ataishi kwa imani yake. Na anasema kwamba, anasema hapo kitu ya maana, anasema kwamba watu wa kiburi, mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake huongea tamaa yake. Mtu wa kiburi, yani mtu ambaye hasimami na ukweli na uvuguvugu. Yeye anasema tuache nipeleke mwili mbele za Mungu angalau nihesabike nilikuwa katika nyumba ya Mungu. Huyo ndio Habakuku anaongelea siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye kiburi Na tamaa, huongeza tamaa zake. Mtu wa kiburi asiyekuwa nyumbani mwake huongeza tamaa yake. Yaani mtu ambaye asiyekuwa katika nyumba yake ambaye ni wa kiburi huongeza tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema kwamba ni tamaa ni ya kuzimu, kama ya kuzimu. Naye huwa kama mauti, si ndio? Mtu wa kiburi anakuwa na tamaa nyingi, anaongeza tamaa zake na njia yake ni ya mauti. Maandiko yanasema kwamba hawezi kushibisha, bali hujikusanyia mataifa yote, kujiwekea kabila zote chungu chungu. Yaani maana anatembea ni mambo machungu machungu, si ndio? Mambo yake kinywa chake ni kama ndimu, si chungwa. Chungwa je iko na maji matamu, si ndio? Na ndimu iko na machungu, iko na chachu, si ndio? Ukiduma hivi hata kwa mtoto mdogo, ukafinya kidogo kwa mdomo, anafanya aje uso? Kama alikuwa anacheka anafanya aje uso? Anakunjamana, eh? Mtoto mdogo kafinya ndimu kaweka kwa mdomo, yaani anakuja au umempea kitu kali ambaye hizi pita kwa koo. Sasa anachukua time yake kusikia ya maumivu ya makali kwa ulimi. Shetani ashinde. Kwa hivyo mtu ambaye amekuwa na kiburi, anaongeza tamaa zake, yeye yaani wewe ujiongezea tamaa zake. Nasema kwa nyumba yake hayuko. Bwana pesi. Kwa nyumba yake hayuko. Maana njia yake ni ya kuzimu. Bwana pesi. Sasa mimi sijui. Tunapata kwamba nikiwa mbegu nzuri, mbegu itanawiri, itatoa matunda, si ndio? Na mbegu ambayo ni mbegu ambayo itupa kwenye miiba itamezwa na kwa mawe itachukua kwa miiba itameza. Wale watu wanamwambia waacha Mungu twende, si ndio? Pita hii njia, twende hii. Ndio viburi zinazidi ndani yake, ndani yao ndio tamaa zinazidi, ndio njia yao ni ya mauti, ya kuzimu. Sasa mimi na wewe siku ya leo tukiwa mahali hapa, tusimame tutafute njia ya roho na ukweli, na tuone tusimame kwa haki na tutaishi kwa imani. Amen. Tutaishi kwa imani.
Imani.
Mimi na wewe tutaishi kwa imani kama tutasoma kwa haki, na tunapomuomba siku ya leo atajibu. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 25 anasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria elimu palipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Na Bwana ibariki andiko.
Amen.
Kwa hivyo Kutoka anatuambia kwamba tunaposikiliza sauti kwa bidii, sauti ya Bwana kwa bidii Mungu wetu siku ya leo, na kuweza kuyashika amri zake na maagizo, anasema kwamba hataleta maradhi mbele zetu. Bwana apewe sifa. Hataleta nini? Maradhi mbele zetu. Tunaposikia sauti ya Bwana. Sasa mimi sijui utasikia sauti ya Bwana ama utakuja kupima. Kile umeingia siku ya leo maanisha kile umeingia amaanisha kwamba unaenda kuomba, mimi naenda kuomba na tukumulilie Mwenyezi Mungu kwa haki na ukweli. Ndiposa anasema kwamba tutaishi kwa imani.
Imani.
Amen. Na magonjwa hayatakuwa mbele yetu.
Mbele yetu.
Haleluya. Na tunaposimama imara na tukira kwamba Yesu ndiyo Bwana, nasi hatutalemewa wala kupungukiwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naamini ya kwamba kila mmoja umepata kipande hapo inakujenga, kila inakujenga weka ndani ya roho yako, na mimi niweke ndani ya roho yangu ile ambayo inanijenga, na ile ambayo istahili ambayo Habakuku amesema tuiweke kando kwa sanduku la sahau na tuiachane nayo na tuiache na tusimame katika njia, ya Mwenyezi Mungu bila anavyotaka tuenende, nasi hatutalemewa wala kupungukiwa.
Yangu.
Amen. Na tukira kwamba Yesu ndio Bwana na tutalemewa. Tusije tukasoma tukaangalia maji ndio maombi, kitambaa unapewa mahali unaambiwa ndio uombe. Oh, chukua anointing, chukua mishumaa. Hapana. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Roho ni roho. Amen. Kwa roho Shika vitu out. Tusimame na maombi, tusimame kwa haki na ukweli, kwa roho na ukweli, tuishi. Amen.
Amen.
Usijaribiwe na jambo ukasema ah, nimeona pale sioni kama wanataja mambo yangu. Wakati kama hajataja, Roho Mungu anakuwa ameondoa. Amen. Roho Mungu anaondoanga. Si kila kitu utaambiwa wewe ambao uko hivi. Naweza kuwa nimekaa pale, maombi itaomba, wanatoa hizo roho. Wataosema jambo, mimi sijapata yangu, lakini kwa kuomba imetolewa. Amen. Maana tunaenda kinyume, turekebike, tusimame katika wema wa Mungu na tuone mkono wa Bwana ukitulinda na kutuhifadhi. Amen. Na Mungu mwenye neema, Mungu mwenye neema zake na fadhili zake tuweze kutuhifadhi milele na milele milele.
Milele.
Amina. Kwa hivyo